Ĩ mwĩroreri, hihi nĩ ũrĩ weciria atĩ kando na ũguo ũkĩraga mũthenya wa kiumia ũgathiĩ kanitha, hihi nĩ ũĩ atĩ kwĩ maũndũ mangĩ makoragwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kanitha ĩyo ũtoĩ, ũtagacemania na mũndũ akwĩre? Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkũreheire mũtungatĩri wĩ haha, nĩ egũkorwo agĩtũgereria thabarĩ ya maũndũ marĩa mekagwo kanitha, kwĩ nyamũ ithikagwo hau kĩgongona-inĩ, na ona rĩngĩ maũira marĩa makoragwo makĩrutwo nĩ acirika, kwĩ mo makoragwo mabundithĩtio ũrĩa mekuga. Mwĩroreri wa Ithamĩro TV, ngũkũria wikare hau ũkorwo wĩ wa kũigua rũgano rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana.
Mimi naitwa Edwin Mwaka, mimi ni mchungaji. Naam.
Edwin Mwaka ametoka wapi ndio watazamaji wakufahamu vizuri?
Edwin Mwaka ni mtu amezaliwa kule Taita Taveta, Voi, Mwatate. Hapo ndipo nimezaliwa, lakini mimi ni mtu nimelelewa katika mji wa Eldoret. Naam.
Sasa mada ya leo itakuwa ni kuongelea kuhusu venye hawa watumishi wa Mungu venye wame brainwash, ama utatuelezea wana brainwash washirika wao kivipi?
Sawa sawa. Nitaanza kwa kusema ya kwamba makanisa siku hizi imekuwa ni mahali ambapo vitu inafanyika ambavyo havieleweki. Nilipoingia katika kanisa mara ya kwanza, nilikuwa nimeingia kanisa kule Eldoret. Nikiwa Eldoret, nikawa nimejiunga na kanisa moja kubwa sana, kanisa ambayo ilikuwa na watu zaidi ya 500. Na hivyo sasa nikawa nilipoingia kwa hilo kanisa nikawa mmoja wa watu ambao wanaongoza pale mbele. Sikuwa nimejuana na mchungaji sana, lakini nilipomweleza ya kwamba mimi nimetoka katika chuo cha ualimu cha Kamagambo Teachers College, akawa amefurahia sana kuniona. Labda aliona kama mimi ni msomi na akawa na furaha sana kunikaribisha kwa huduma hapo katika hiyo kanisa. So nilijiunga pale kwa hiyo kanisa na tukaanza kufanya kazi ya Mungu, lakini muda si muda, okay, nilipewa uongozi nikawa kwanza mchungaji wa wana youth, na baadaye nikakuja nikakuwa sasa mimi ndiye mdogo wa mchungaji. Na pia nilikuwa na majukumu mengine pale kama kutafsiri lugha, interpretation from English to Swahili. So nilikuwa na majukumu mengi sana katika hilo kanisa pale Eldoret. Kwa hivyo nilianza kwa kukaribiana na mchungaji sana na tukaanza kujuana kwa undani, nikaanza kufahamu mambo mengi sana juu ya huyo mchungaji. Na sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kujiunga na kanisa la Pentekoste, sababu mimi nilipoingia katika college ama chuo niliweza kufundishwa na ama kusomeshwa na SDA. Kamagambo Teachers College iko sponsored na SDA. Kwa hivyo mambo mingi ya SDA nilikuwa nimeyafahamu, sababu nilikuwa nimekaa SDA sana. Nilikuwa nimefahamu mafundisho yao na mienendo yao na vile wanafanya mambo. Pia wao tu wako na mambo yao, sababu kwa hiyo miaka 2 nilikuwa na SDA, pia kuna mambo mengi sana niliweza kujionea pale kwa hilo kanisa la SDA. Lakini sasa tunaongelea kanisa la Eldoret ambaye ni Pentecostal. So nilikuwa karibu sana na mchungaji na ikawa nimejua siri zake mingi, mambo ambayo anafanya, na siku moja nikashangaa, sababu nilifikiria ya kwamba tukiwa kanisani watu wanafaa kutafuta utakatifu na kufuatilia neno la Mungu, sababu ukisoma neno la Mungu unapata neno la Mungu linakataa mambo kama dhambi.
Ni kweli.
Neno la Mungu linakataa mambo kama uasherati, na pia neno la Mungu linakataa mambo kama ushirikina na pia mambo ya uongo uongo. Unajua ukiwa mchungaji unafaa kuwa mtu unaongea ukweli kila mara, sababu wewe unasimama mbele za watu na wakati watu wanakutazama, chochote ambacho unaambia watu wanaamini. Kwa hivyo wakati watu wanaenda wanagundua ya kwamba kidogo umewadanganya ama umesema uongo mahali fulani, Kwa hivyo imani yao inaanza kupungua, na utapata ya kwamba utakuwa na shida ya kukuwa mchungaji. Na ndio maana unapata siku hizi wachungaji wanachukiwa sana. Wakati unasema wewe ni mchungaji ama wewe ni pastor, unaona ni kana kwamba watu wanakuona ukiwa mkora. Unaweza kuwa wewe ni pastor mzuri, but ukitaja tu hilo jina ati pastor, ni jina liko, yani people have become allergic kwa hiyo jina. Wanaona ni kana kwamba huyu ni mkora mwingine amekuja. Na kwa hivyo nilipokuwa kwa hilo kanisa, kuna mambo nilijionea ambayo kwa haraka haraka nitayataja. Jambo la kwanza niliona uongo katika hiyo kanisa. Kulikuwa na uongo sana mwingi. Na jambo la pili kulikuwa na fake miracles. Alafu kitu ambacho nitaongelea sana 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 ni kuhusu tu mambo ya uchawi. Sababu hiyo ndio kitu ambacho labda na inaweza kuwa ni ya kushangaza kwa watazamaji ambao wananitazama.
Ni kweli.
Uchawi iko kanisani, na believe you me, ukubali ukatae, wachungaji wengi, a good number, wana practice uchawi. Ukiona watu wamejaa kwa kanisa, wamejaa mpaka wako na ibada mbili, tatu, sio Mungu saa zingine. Najua kuna makanisa imejaa watu na ni Mungu ameleta hao watu. Na utapata makanisa kama hayo hayana mambo kama ya miujiza miujiza. Watu wanafundishwa tu neno na wanajaa kwa sababu wamekuja kusikia neno. Lakini makanisa mengi ambayo unapata kuna miujiza, kuna biashara inaendelea pale, unauziwa maji, unauziwa handkerchief, unauziwa mafuta, kuna bidhaa zinauzwa. Hata wakati watu wanafanya mtihani, eti mnauziwa kalamu, eti mtoto akienda kufanya mtihani na hiyo kalamu atapita. Penseli moja unasikia inaenda 500 shillings, unasikia kitabu exercise book inaenda zaidi hata 1500. All this ni uchawi ambayo inakuwa practiced katika makanisa. Na hii ni mambo niliona kwa hiyo kanisa ambalo nilikuwa. Jambo la kushangaza sana kwa hii kanisa nilikuwa, tuliweza kwenda kufungua branch kule Bungoma, mahali ambapo sitataja, sitaki kutaja majina ya sehemu. Na tulipoenda kufungua branch, tulienda na mchungaji kwa sababu nilikuwa karibu sana na yeye. Kwa hivyo alikuwa ananichukua tukiandamana kila mahali. Kwa hivyo tukaenda pamoja, tulikuwa kama watu 10, tukaenda kufungua, kuombea hiyo uwanja. So tulipokuwa tukienda kuomba, kuna vitu kadhaa ambavyo niliona ambavyo kidogo nikaona sio, haviko katika maandiko. Kwa mfano niliona wanazikazika Biblia chini ya ardhi, wanazikazika, wana anointing oil, wanazikazika vitu kama hivyo. Hiyo haikunitisha sana, lakini kitu kilinishangaza kwa zote, mahali ambapo panawekwa madhabahu, palichimbwa kitu kama kaburi, na walipochimba kitu kama kaburi, na ilikuwa usiku, waliweza kuzika kondoo akiwa hai. Na hiyo ndio ilinishangaza kwa yote, sababu nilishangaa kama kweli hii ni kanisa ama ni nini. Na wanaomba maombi tu kwa jina la Yesu, na wanazika kondoo akiwa hai, na wanafunika mchanga. Ilikuwa ni kitu cha kusikitisha sana, ilikuwa ni traumatic actually, sababu nilipokuwa nikiangalia sijawahi, hiyo kitu haijawahi toka kwa akili zangu hadi wa leo. So walipozika huyo kondoo wakafunika na wakafanya fanya maombi pale, na kisha tukaondoka. Na mchungaji akasema baada ya miezi 3 hii kanisa itakuwa inaelekea watu zaidi ya 300. Na kweli baada ya miezi 3 kanisa ilikuwa na watu zaidi ya 700. Na hapo ndiposa nikajua kumbe hii ni uchawi. Lakini wao wanaita, kuna jina wanaita kwamba it is a mystery, spiritual mysteries. But hizo vitu wanasema spiritual mysteries ni witchcraft actually. Hiyo ndio the right name. Sababu hata ya
Sasa niulize, mbona amezika kondoo ikiwa uhai?
Sasa hapo ndipo naelekea. Kwa hivyo nilipoenda kuuliza mchungaji, mbona hivyo, kwa nini kondoo mnazika kwa madhabahu akiwa hai? Ndipo sasa mchungaji alikuwa anapenda kwenda Ghana sana. Ghana ndio mahali ambapo wachungaji wengi wa Kenya, especially Kenya, wachungaji wengi wanatoa uchawi Ghana.
So unaposikia mchungaji amesafiri Ghana ama mchungaji amesafiri Nigeria, hizo sehemu, hata Tanzania na hata Afrika Kusini siku hizi pia, ujue ya kwamba ameenda, okay, licha ya kwamba ameenda kuhubiri labda hatujui, but mara mingi wanaenda kupata hizo uchawi, ndio wakuje makanisa yao yakuwe kubwa, watu wengi wawafuate, watu wakuje kanisani wajae, watu watoe sadaka, mchungaji anunue magari, mchungaji asomeshe watoto wake vizuri. So unapata ya kwamba sababu kubwa ya kwenda kule Ghana, kuna mahali ambapo panaitwa Benin. Ukiangalia katika map, mahali kuna katika town kanaitwa Cotonou. Cotonou ndio mahali wachungaji wengi kutoka Kenya wanaenda kununua vitu vya ushirikina. Yani I can call them witchcraft, items of witchcraft. So utapata wanapoenda kule, mambo kama haya ya kuzika kondoo yalitoka huko, na utapata hata China, Chinese pia wana practice mambo ya kuzika vitu kabla wajenge, like wakati walikuwa wanajenga SGR, tuliona kwa mtandao walikuwa wanazika nguruwe wakiwa hai. So unapata ya kwamba hiyo ni ushirikina na ambaye ni ya hali ya juu. So nilipouliza mchungaji kwa nini, akaniambia okay, wakati wanazika hiyo kondoo it's like a sacrifice ambao wanaitoa kwa not to God, sababu Mungu hahitaji sacrifice kama hizo nowadays. Wanatoa sacrifice kwa mapepo, na wakati maggots, hii sijui kwa Kiswahili maggots ni nini, wanaita minyoo ama namna gani nafikiri. Wanapoendelea kumultiply, kuongezeka katika hiyo kondoo wakati imeoza na maggots wanaendelea kuongezeka, hivyo ndivyo washirika wanaongezeka kwa kanisa. So the more the maggots, the more the members. Lakini itafika mahali ambapo sasa kondoo yule ataoza kabisa kabisa na maggots wataanza kukulana wenyewe kwa wenyewe. And that is the time sasa washirika pia wataanza kukufa kwa hiyo kanisa one by one. So unapata ya kwamba kanisa kama hiyo mwaka haiwezi isha kama mjazika watu 10 kuelekea juu, ama hata baada ya kila miezi 3 unasikia kuna mazishi ya mshirika. So unapata kanisa inakuwa na mambo mengi, watu washirika wanakufa through accidents, washirika wanakufa kwa mysterious deaths, yani mtu hakukuwa mgonjwa, aliumwa tu na kichwa, kwenda kwa hospitali ameenda. So unapata hiyo ni part of witchcraft, hiyo ni influence ama manipulation ambayo imefanyika kwa ile madhabahu, inakuja ku affect washirika ambao wanaenda kwa hiyo kanisa. So kanisa yote ambao unaenda uchunguze sana, chunga sana hiyo kanisa, what are they preaching, wanaamini nini, mchungaji ako vipi. Ukiwa unaenda kanisa ambaye mchungaji ni mshirikina, you will have a lot of problems. Sababu nilikuwa nashuhudia watu wanaumwa na kichwa, nasikia mtu anakuja, "Pastor, ninaumwa na kichwa, sijui ni kwa nini. Nikikuja kanisani mpaka niumwe na kichwa, nikienda nyumbani mimi niko sawa." It is because of the witchcraft ambayo imefanyika. Sasa unapata ya kwamba vile tu huyo kondoo aliteseka, ambapo alizikwa na akateseka na akaumia kabla akate roho, washirika pia wanaanza kupitia the same trauma katika hiyo kanisa. Wanaumwa na vichwa, wengine wana miscarry, wengine wanakufa na mimba, wengine wanapata ajali. Hizi ni vitu ambavyo haviongelewi na watu na ni vitu ambavyo vinafanyika Kenya, na sio tu hiyo kanisa moja ambayo ilikuwa ina practice hiyo mambo ya kuzika kondoo. Ni makanisa kadhaa. Yale nilishuhudia yalikuwa zaidi ya 100, including Eldoret, Nakuru, Njoro na ukikuja sehemu za Ukambani. Hayo ndio makanisa mengi ambayo nilishuhudia wakipractice hiyo mambo anasema ni kuzika kondoo, ati mystery. So utapata ya kwamba wakati wameshafanya hivyo, there is a way wana manipulate members na uchawi. Like hiyo hiyo tu kanisa tu, nikiwa tuliwahi enda Njoro, sitataja ni wapi, but tulienda kufanya retreat ya prayer. Na tulipoenda kule tulikuwa pamoja na mchungaji na wachungaji wengine pia walikuwa pale. So sisi, mimi nikafikiria okay, tunaenda maombi, tunaenda tu kuomba. Little did I know ya kwamba kufika kule tukaambiwa tunaenda kufunga for 14 days, na tukaandaliwa ya kwamba tunaenda kufunga na tunaenda kuombea kanisa. So Unajua sababu nimeshaona mambo ya kondoo, nimeshashuhudia mambo mingi kwa hiyo kanisa. I thought ya kwamba maombi tu sasa inaenda kwa ya kawaida, lakini wakati tulienda huko tukapata ya kwamba maombi pia sio ya kawaida. Kumbe walikuwa wamechukua picha za washirika ambao wanafanyafanya kazi kubwa kubwa like bankers, walimu, CEOs, watu wakubwa wakubwa, madaktari, picha zao zikachukuliwa.
Hebu acha nikukatize kidogo. Hizi picha zinachukuliwa aje?
Sasa unajua ukienda kanisa unaambiwa leta picha yako tukuombee. Wewe huwezi kujua, wewe unapeana tu picha ukisema ninaenda kuombewa. Sasa huwezi fuatilia unaombewa namna gani. Unajua hiyo ndio sasa mahali penye giza iko, sababu pastor akikwambia leta picha yako nzuri tutaenda kukuombea, we utapeana tu ukijua kweli anaenda kuniombea. Na hizi vitu za mapicha ziko kwa hizi makanisa especially za miracle miracle hizi. Nataka niongee sana kwa hizi makanisa za ma miracle miracle na maprophets na maapostles. Hizo ndio makanisa ninaongelea juu yake. Hizi makanisa zimejaa udhalimu, zimejaa uchawi na uchafu mwingi. So unapata ya kwamba wakati ameitisha picha utampatia tu, si yeye ni prophet. Sasa utajua tu anaenda kukuombea. So tukaenda tukapewa picha. So ukipewa picha tunakaa kwa mviringo na tunakaa chini, then unaambiwa hiyo picha sasa lazima uongee, uangalie hiyo picha na uweze kuongea maneno kama kwa mfano, ukiangalia hiyo picha unasema wewe fulani wa fulani, ninakuamrisha kwa jina la Yesu. Wanatumia tu jina la Yesu vizuri sana. Ukalete pesa zako kwa kanisa, ukauze mali yako ulete kanisani, usikuwe na amani mpaka ulete pesa kwa kanisa, utoe pesa kwa bank ulete kwa kanisa, usikuwe na peace. Sasa unaona hizo ni spells because at least nilikuwa nimeshajua jua kidogo mambo ya spells. So spell casting ama kwa Kiswahili sijui wanaita namna gani, kama laana ya aina fulani ambayo inaitwa spells. Sasa unaongea juu kwa hii picha ukirudia repeatedly mpaka unaanza kuongea kwa tongues. So hizo tongues ambazo unaongea sio tongues ambazo ni za Mungu, sababu you have to speak in tongues mpaka upate kitu ambacho kinaitwa seizure. Seizure ni like upate kama maono ama uzimie, something like that, sababu utaongea repeatedly ukirudia ukirudia, and we are supposed to pray for 13 hours from that time tumeanza kuomba. So can you imagine 13 hours non-stop, ukiendelea kucast spell, ukiendelea na mnabadilishana picha, ukichoka unachukua ingine unapea huyu ingine hivyo. Unajua those spells they are very powerful, especially wakati mtu anafunga, because wakati unafunga na una cast spells kama hizo na unaongea in tongues, they are very effective, they work powerfully. So unapata tukakaa huko for 14 days, then tunarudi sasa kwa church, and that Sunday wameorganize fundraising. So guess what, watu wanatoa pesa kutoa, wanatoa magari. Nilikuwa nashuhudia watu wanaleta funguo, logbook za gari na funguo wanaweka kwa kikapu ya sadaka. Wengine wanakuja na title deed za shamba zao wanakabidhi kanisani. Hiyo nilishuhudia vitu ambavyo ni vya kushangaza. Yaani unapata watu wametoa na sio Mungu anafanya watoe. Hao watu wanatoa kwa sababu kuna spells ambazo wamerushiwa na wanatoa kiujinga. Mtu anachukua hata school fees ya mtoto wake anaenda anapeana kwa kanisa, anachukua hata rent ambayo alikuwa alipe nyumba yake labda 7000 anaenda anatoa. After that utasikia watu walifungiwa nyumba. After that utasikia mtoto alifukuzwa shule, sijui wakati mchungaji alisema tunaenda kubarikiwa within 14 days, tutoe chenye tuko nacho, sacrifice. Hiyo mafundisho ati eti ya sacrifice, those are scammers, eh? Hakuna mambo kama kutoa sacrifice. You know, ukisoma Bible, sacrifice ambayo ilitolewa ambaye ni ilikubalika ni Yesu Kristo. Hakuna any other sacrifice ambayo unaweza kutoa ya kupendeza Mungu isipokuwa Yesu Kristo peke yake. So hizi zingine ati toa sacrifice ubarikiwe, they are just scammers. Ni watu ambao tu wamekuja kukunyang'anya na we hujui. So unapata ya kwamba hiyo kutoa kiujinga ujinga without wisdom ni watu ambao wako under a spell. Na ili kujua kwamba hizi spell zinafanya kazi na watu hawatoi out of good consent, because ukisoma Bible, I think it is First Corinthians, if I'm not wrong, first or second chapter 9, Paul anasema ya kwamba we should give cheerfully. We should give cheerfully. Hii mafundisho ati eti toa ile kitu inakuuma sana, toa mpaka uumwe, that is a lie, that is a lie, it's not true, it is not in the Bible. Paul anasema we should give cheerfully. No, when you give cheerfully, hiyo ndio inapendeza Mungu, because God loves a cheerful giver. Mungu hapendi mtoaji ambaye ametoa na analia na anaumia, hiyo hapana. So unapata ya kwamba wanakufundisha sacrifice such that unaweza uza hata TV yako uende utoe hiyo pesa kwa kanisa, unaweza uza chochote, shamba uende utoe, na unapata okay, kama unatoa kwa sababu Mungu amekuongelesha, hiyo ni sawa, hakuna shida. Lakini huyu anatoa not because ni Mungu amemwongelesha, anatoa ni kwa sababu kuna spells zimetumwa kwa maisha yake, na hizo spells ndio zina motivate yeye kwenda kutoa. So unapata ya kwamba I came to realize that spells are very powerful. I was in one church in Mombasa, a very big church. It is still there mpaka wa leo. Na hii kanisa ilikuwa pia na practice hiyo mambo ya spells. Makanisa mingi sana, mega churches wana practice mambo ya spells. So nikaenda hiyo church na nilikuwa pia very close to the pastor, to the man of God. Huyo ako Mombasa, saizi amezoeka sana. So I was there na tukawa tunaendelea na ibada. So mama mmoja akatoa checkbook yake wakati wa offering na akaandika, alikuwa anataka kutoa tu kitu kidogo, like 100,000, na sababu alikuwa mama anafanya biashara very successful huko Mombasa. So alipoandika kwa check akaandika, instead ya kuandika 100,000, yeye aliandika 1.1 million na hakujua. So na alikuwa na tu pesa kama hizo kwa account. So yeye akaandika, na alipoandika akaenda akaweka hiyo check kwa kikapu ya sadaka and then akakaa. After sometimes ibada ilipokuwa inaelekea kuisha, akasikia, "Wacha niangalie hii check nione nimeandika aje." So aliporudi kuangalia akapata, wow, amefanya mistake, ameshaandika 1.1 million na amesha sign na ameshaweka check kwa basket. So alienda kwa ushers, kaambia ushers, "Tafadhali mnirudishie hii check, nimeharibu, kuna makosa nimefanya, please mnirudishie." Ushers wakamwambia, "Tumeshapatia pastor hiyo check, tumepatia bishop." So akasema, "Tafadhali ambieni bishop anirudishie hiyo check ili niweze kurekebisha, kuna makosa nimefanya." So wakawa wanampeleka peleka hivi hivi. So mama ni kama alicause a little of drama na akatupwa nje na security personnel. So alipotupwa nje akachukua taksi moja kwa moja akaelekea, akapigia manager akamwambia, "Ninakuja, kuna hii makosa imefanyika, tafadhali nisaidie hiyo cheque urevoke isikuwe cashed." But unfortunately hiyo check ilikuwa imeshakuwa cashed within the 3 hours ambazo alikuwa ametoa, and ikawa hawezi rudishiwa hiyo pesa, ikawa hawezi kuona bishop. So huyo mama alitoka church amelia, na alikuwa hiyo ndio pesa alikuwa ameinvest kwa ajili ya maisha yake, na huyo mama mpaka wa leo ako kwa shida mingi sana. So unaweza kuona ya kwamba hizo uchawi za spells zinafanya kazi, sababu afadhali mtu utoe kwa sababu Mungu amekuguza, sio eti kwa sababu pastor amekufanyia maombi mabaya. Unajua saa ingine ukisikia pastor anakuambia atakuombea, ni vizuri umuulize vile atakuombea, kwa sababu hujui anaenda kuomba maombi aina gani, na hujui hiyo maombi ambayo inaenda kukuombea inaenda kufanya nini. Mimi ningeambia watu wawe wanajifunza kujiombea. Mungu atakusikiliza tu, na unapoomba Mungu atakujibu. Bora ukuwe na imani. Once uko na imani, ukiomba Mungu atakusaidia.
Kweli.
So hizo mambo za spells nikaziona kwa hiyo makanisa, alafu nikakuja Nairobi pia, Kayole Junction hapa, nikawa na mwingine pia pastor ambaye alikuwa pia na kanisa kubwa, na tukawa tunafanya kazi pamoja na yeye, lakini sasa huyu ni ule wanaitanga con artist, sababu yeye sasa kazi yake ni mnakutana Saturday kwa nyumba yake, Mnakuwa na kesha hiyo Saturday, na hiyo kesha sio ati mnaomba kwa ajili ya ibada, mnapanga panga. Like for example, mnapanga we utatoa hii ushuhuda, we utatoa hii ushuhuda, hizo fake testimonies. Most of the testimonies ambazo tunasikia kwa hii makanisa ya miujiza ni fake, sio ukweli, ni vitu ambavyo vimepangwa. Like nilipokuwa hiyo kanisa ya Kayole, kuna makanisa kama tatu nilihudhuria Kayole, ambapo niliona mambo ya fake testimonies ni the same, ni common, ni kitu ambacho tu kiko, watu tu ndio hawajui. Unapata wakati mnaingia kwa kanisa, kama we ni mgeni, ukiingia pale unaulizwa, usher anakuuliza unaitwa nani, unataka kuona pastor, unaitwa nani? So wakati unasema jina yako, kuna mwenye ako nyuma yako naye anashika hiyo jina anaandika, na unaendelea kusema uko na shida gani, unataka pastor akuombee nini, na huyu mwenye ako nyuma anachukua information, na wewe unasema maneno yako, mtoto yangu ako hivi, ni mgonjwa, nyumbani kwetu kuko hivi na hivi. This man ako nyuma yako ameshachukua information, ameshapelekea pastor, na tayari wameshajua vile unavaa, alafu wanakudirect mahali utakaa. So wakati prophet anasimama na prophesy, wewe msichana mwenye uko na nini ya ama anaita hata jina yako, anasema Betty, Mungu anasema hivi, Betty yako hapa, Betty ni nani, Betty ni nani? Alafu anajifanya ajui. Sasa wewe unatokea huko, oi, Akigai ameongea, Mungu ameongea juu yangu, unakuja unalia machozi. Hapana, kuna mtu alikuwa nyuma yako amechukua information yako yote. Sasa pastor ameshajua maneno yako. Sasa anakuja anakuambia uko na mtoto mgonjwa, uko na kwenu kunakaa hivi. Alafu unalia unasema, Gai, Mungu kweli, Mungu ako hapa. Mungu hayuko hapo. Those are con artists. Ni watu ambao wamesoma sana psychology yako, wamejua, na unakaa hiyo kanisa unakuwa brainwashed. Ukiambia enda hata toa 10,000 utakuja utoe, kwa sababu eti Mungu anajua jina yako. Mungu akigai, Mungu aliniita Betty. Unasema kweli Mungu ako hapa. Wewe wacha nikwambie my friends, vitu ingine tumia tu akili ya kwenda shule. Hiyo umedanganywa, na hiyo ni vitu tulikuwa tunafanya. Hiyo kanisa ya Kayole Junction tulikuwa tunafanya hivyo, tunatafuta information, tunaangalia vile watu wanakaa, vile wamevaa, tunaenda hata saa ingine kama ibada bado inaelekea Sunday, tunaenda kwa vijiji, tunatafuta information, tunajua tu fulani anakujanga kanisa, tunaenda kwa neighbor wake, tunamuuliza huyu fulani anakaanga hapa kwa namna gani. Neighbor anatuambia information yako yote, na neighbor hajui kama tunakujua, tunachukua information tunampelekea pastor. Ukikuja Sunday wana prophesy maneno yako pale kwa church, unasema aki Mungu ako kwa hii kanisa, aki Mungu tu hii kanisa tu Mungu ako hapa. Hapana, Mungu hayuko hapo. It is a lie, ni uongo, umedanganywa. Kuna information ambayo ilipeanwa juu yako, so unapata unakuwa brainwashed pale, unapata huwezi kusikia watu. Ukiambiwa hata juu ya hiyo kanisa hutaki kusikia, we unaweza hata vunja ndoa yako kwa sababu ya kanisa kama hiyo. Unaambia hata mume wako, hata afadhali ni ndoa yangu iishe, mimi nitaendelea kuja hii kanisa, na ujue ya kwamba hiyo kanisa you are being brainwashed, umeoshwa akili, wewe huna chochote katika hiyo brain yako. I remember there is a time mimi mwenyewe pia nilipokuwa na huyo apostle, najua labda huwa ananiona tu, lakini bora sitaji jina lake, sina shida. Nilipokuwa naye huyo apostle, a time came ambapo tulienda Saturday kama kawaida kwake, tukaenda tukafanya hiyo rehearsal. Akaniambia like now me, akaniambia we utasema ya kwamba ulipatia apostle 5000, alafu wakati ulikuwa umetoka ukienda ukaokota bahasha, kuangalia kwa bahasha ukapata kuna 30,000. So we utasema hiyo. Mwingine akapangiwa pia akaambiwa, na wewe wakati nitakuwa ninaombea watu nitatoa koti yangu nitupie watu, then wakati unaenda kuokota pia wewe uanguke, alafu ukishaanguka wewe naye utaenda kujaribu kuokota hiyo koti pia wewe uanguke. So ni watatu wataanguka wakijaribu kuokota hiyo koti. Then sasa Sunday imefika, sisi ndio tumekuja kanisa, we are acting, na wale wako nyuma yetu ni watu wanatujua. So wakati wa testimony nasimama ninasema, "Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, amen. Mimi nilikuwa na 5,000 na nilikuwa nataka kulipa rent, lakini Nikasikia tu Roho wa Mungu ananiambia nipatie apostle hiyo pesa, na nikachukua hiyo pesa, nilikuwa nataka kukataa. So you make the story look emotional. But Mungu akaniguza akaniambia, rudi peana hiyo pesa. So nikarudi nikapatia apostle hiyo 5000. Alafu nilipokuwa nikienda nyumbani nikaokota bahasha, na kuangalia kwa bahasha nikapata 30,000. So watu wanapiga makofi, hey, wanashangilia, na kumbe ni ushuhuda ya uongo. Hakuna 5000 nilipea apostle na hakuna 30,000 nilirokota. Ni ushuhuda kwa sababu za uongo, because tuna target watu wako na pesa. Juu ukisikia ati nilipeana 5000 kwa apostle na nikaokota 30,000, sasa wewe mwenye uko na pesa unasema hii, wacha mimi nipeane 10 nione nitafanyiwa nini ama nione miujiza gani itafanyika kwangu. So sasa hiyo anasimama pale anaongezea nguvu ya ushuhuda, anasema mnaona mafuta yenye niko nayo ni ya kuwafanya mkuwe matajiri, mkiconnect na mimi, mkiconnect na hii madhabahu, nimetangaza 14 days mtaenda kuona miujiza. So watu wanatoa pesa, watu wanatoa 10,000, 50,000, watu wanatoa, lakini after 14 days hakuna kitu utaona. Na sasa unajua umeshatoa, hautarudi kusema nirudishieni pesa zangu. We umeshatoa, imeisha hivyo, umekuwa brainwashed, mambo yako imeisha hivyo. So unapata hizo mambo ndio zinaendelea kwa hiyo makanisa. So nilipokuwa huko, mimi mwenyewe pia nikafunguliwa kanisa mahali panaitwa Mihango. Na that time sasa nikawa niko chini ya a certain prophet ambaye ako Nigeria. Huyu prophet sitataja jina lake kwa sababu ako bado yuko tu Nigeria. So huyu prophet ndiye alikuwa mkubwa wangu, alikuwa kama bishop na mimi nilikuwa chini yake nikihubiri. So nilikutana naye wakati nilikuwa tukifanya mikutano, nina interpret wakati anakuja kuhubiria watu kwa English, mimi na interpret kwa Kiswahili. So akaja siku moja na akapata kanisa ni ndogo, akaniambia, hey, kwa nini uko na kanisa ndogo? Nikamwambia saa sina la kufanya. Akaniambia sasa nimekupea vyombo, kila kitu uko nayo, kwa nini kanisa ni ndogo hivi? Akaniambia nataka nikufundisha secret. So nikamwambia ni sawa. So akaniambia, akakuja na handkerchiefs za white. Akaniambia kwamba hizi handkerchief kuna rituals ambazo zinatakana ziwe zinafanya na rituals zingine. Na sasa mimi sikuwa nimeoa wakati huo, but akaniambia kwamba kama ungekuwa umeoa ungekuwa unatumia hiyo handkerchief after kukuwa na mke wako unajipanguza, then unakuja unashika naye microphone hivi. That's why unaona mapastors wengi wanashikanga na microphone na handkerchief ya white. Unapata hizo ni rituals most of them. Okay, wengine wanaweza fanya out of ignorance, but most of them wanajua kile wanafanya. Hiyo handkerchief inakuanga saa zingine wakati amelala ana wrap around his manhood, analala nayo Saturday mpaka asubuhi, anaitoa anakuja anashika naye microphone, so that wakati anahubiri mnakuwa like mkiwa chini yake ni kana kwamba tu, yani mnakuwa tu possessed na yeye, hamwezi toka hiyo church, ni kama mmerogwa hiyo kanisa, mnakuwa tu obsessed na hiyo kanisa, hamwezi hata mkiambiwa nini kuhusu hiyo kanisa hamwezi toka, kwa sababu mko chini ya uchawi, mko chini ya uchawi. So nilipofanya fanya hivyo na hiyo handkerchief na kuombeombea watu nayo, kanisa ili grow within 2-3 months tulikuwa tuko na watu zaidi ya 300, na kanisa ilikuwa inakuwa every now and then, watu wanakuja hata kama hakuna kitu unafanya, watu wanakuja wamejaa kanisa lakini hasa lazima uhubiri tu mambo ya sadaka, uhubiri mambo ya seed planting, uhubiri mambo ya connect with the altar, uhubiri mambo ya unabii. Hakuna kusoma Bible, hakuna kufundisha watu mambo ya repentance, hakuna kuambia watu ya kwamba wachunguze maisha yao, waishi maisha mazuri, hakuna hiyo. Wewe tu ni miracle 24/7, kuombea watu na kukemea mapepo na kutumia handkerchief kupanguza watu, kuguza watu nayo kwa uso wao and so on. Na sio handkerchief peke yake, kuna vitu kama maji ya mortuary ambayo unapata ya kwamba hii maji ya mortuary umewahi ona wachungaji wana spray saa ile wanakuombea, wanafungua mdomo yako, wanakuspray spray ndani ya mdomo. Hiyo inakuanga maji ya mortuary, na unapata makanisa mingi sana sana ya maprophet sana sana town Nairobi, utapata wana spray spray akiomba akitoa mapepo, toka toka, na kuspray na maji kwa mdomo. Hiyo maji ni maji ya mortuary, watu hawajawahi jua hiyo. Na hiyo maji ya mortuary ni mbaya sana, kwa sababu wakati unafanyiwa kwa mdomo maji ya mortuary alafu unaenda kulala, unakuwa na mapepo mbaya sana, unakuwa like hiyo mapepo ambayo inakuandama sio ya kawaida. Unaanza kuwa na nightmares, unaanza kusumbuliwa usiku, huna amani, so vitu kama hizo. So kuna uchawi ambaye inafanyika tu kwa makanisa, ambayo tu hii uchawi mostly washirika members ndio wamekuwa targeted, na wamekuwa targeted kwa sababu ya pesa zao, wamekuwa targeted ndio wajae kwa kanisa, wamekuwa targeted ndio wasiwahi toka kanisa, vitu kama yani wanatumiwa ni kama hawa ni macustomers. So hizi uchawi ziko na ni kwa makanisa mingi ambazo siwezi kutaja, especially hapa Kenya, Mombasa. Niliona wanatumia mpaka hii ndege anaitwa nini kwa Kikuyu, waambie watu hii owl
Dudu.
Kwa Kikuyu anaitwa Ya sasa huyo ndege owl ndio ndege ambaye ndiye huurinate, the only bird that can urinate.
Dudu.
So what they do ni kwamba wanachukua makojoo ya huyo ndege, alafu wakati wanachukua hiyo makojoo na hiyo makojoo inauzwa Tanzania. Kuna mahali ambapo wachawi wanauza, pia Mombasa kuna wachawi wanauza hiyo makojoo. So wachungaji wengi wanaenda kununua hiyo makojoo, wakinunua anajipaka kwa mkono, alafu akifanya hivyo watu wanaanguka chini. Hiyo makojoo iko na effect ya aina fulani. Kuna aina fulani ya nguvu ambayo hiyo makojoo iko nayo. So wakati anainua mkono hivi, watu wanaanguka chini, watu wana scream, watu wana drama, wanakosa a lot of drama. Na baadaye wakiamka, they are the same people. Hakuna change, hakuna uponyaji, hakuna nini. It was just to cause drama ya kwamba watu wajue huyu mchungaji ni mtu ya Mungu kabisa, anainua tu mkono watu wanaanguka. Hakuna mahali imeandikwa kwa Bible ya kwamba wakati watu wanaanguka eti mchungaji ako na nguvu. It is not written anywhere in the Bible. So unapata ya kwamba hizi ni uchawi ambazo mostly makanisa iko Mombasa, makanisa iko Nairobi, kwa miji mikubwa mikubwa kama Nakuru na hata Kitale, unapata hizi ndio uchawi ambazo zinafanyika kwa hayo makanisa. Kwa hivyo ni vizuri sana popote ulipo uchunguze unaenda kanisa gani, especially hizi makanisa za miracle miracle, prophecy prophecy, avoid them, sababu hizo ndio makanisa zimebeba mashetani yote, na hii ndio vitu ambavyo hao watu hawataki kusikia hivi kisemwa, na lazima tuseme wazi, sababu tumechoka. Inafika mahali watu wanadharau kanisa, watu wanadharau mambo ya Mungu, na ni kwa sababu tu ya watu wachache ambao wamejihusisha kwa vitu za kishetani. So unapata ya kwamba lazima tuambie watu, lazima tufungue watu macho. When you go to the church, saa ingine do not underrate your dreams. Wakati umelala, usiwahi dharau ndoto yako. Saa zingine unaweza kulala na unaota tu mchungaji ako uchi. Na unaanza kushangaa kwa nini nimeota mchungaji akiwa uchi? You know, Mungu anakupea message ya kwamba huyu mchungaji ni mchawi, this man is a witch. So kama mchungaji amesimama kwa njia za Mungu tu nzuri, Mungu hawezi kuruhusu ndoto mbaya juu yake. Ndio maana wakati Moses alikufa, was it Moses or was it Abraham, or I think it was Abraham. Abraham alipokufa, Bible inasema ilikuwa Moses, I think so, ni Moses. Mungu alificha mwili wake, sababu Mungu alijua ya kwamba kama shetani, kama mwili wake itaonekana, watu wataenda kujenga monument juu ya hiyo mwili. Na Bible inasema mahali pengine kwa Jude ya kwamba wakati shetani alipigania, aligombania mwili wa Moses akitaka kuchukua, malaika alimkemea akasema, "The Lord rebukes you." So unapata ya kwamba shetani hawezi tumia mwili ya pastor mwenye amejitolea kwa Mungu. So the moment you see a pastor ako uchi ama anatembea uchi, ujue ya kwamba this pastor is involved in witchcraft. Ama unamuona kwa ndoto ya kwamba ako kwa maji, ako kwa bahari, anaogelea, amesimama kwa bahari, inaonyesha yeye anafanya nini?
Anatumia marine spirits. So unapata ya kwamba Mungu saa ingine huongea na watu kupitia kwa ndoto, na ni vizuri sana kuomba na kufunga ili ujue ya kwamba mchungaji ambaye niko chini yake, je, ako sawa ama hayuko sawa? Sababu kama huwezi kujua mchungaji uliye chini yake ni nani, utajipata umeingizwa katika mambo machafu sana. So ni brainwashing ya wachungaji iko, wanatumia vitu mingi ku brainwash washirika na vitu hii ya unapata hata tulikuwa tunaongea saa hizi na my brother tukikuja, unapata mchungaji ameweka jina ya bibi yake, ameweka picha ya bibi yake na yeye ndio bishop, bibi yake ni reverend. Vitu kama hizo ni biashara. Hiyo ni makanisa ambayo ni biashara tu watu wanafanya, hakuna Mungu anaomba. Sababu kama ni Mungu, kwa nini uweke picha yako? Kama ni wapi imeandikwa ya kwamba wakati umeitwa hata bibi yako ameitwa ati akuwe mchungaji kama wewe? It is not written anywhere. So ni vizuri tujue ya kwamba hiyo ni kukua tu brainwashed, ni kudanganywa, na saa ingine brainwashing pamoja na uchawi inakuwa ni mbaya sana, inakuwa ni kitu ambacho hautafurahia hata kidogo. So mimi nataka tu nimalizie tu nikisema ya kwamba ni vizuri watu wajichunge, wanaonitazama, ni vizuri ujichunge. Unaenda kanisa gani? Chunguza kanisa ambalo unaenda, omba sana Mungu akufungulie hiyo kanisa, ni kanisa la aina gani? Kuna saa zingine hizo madhabahu zimewekwa na unapata ya kwamba zimetandikwa red carpet. Kuna sababu, kuna makanisa ambayo iko na red carpet, kuna wengine wanafanya out of ignorance, but mostly wale wanaweka red carpet kwa madhabahu, it is wamekubali ya kwamba this is a place of sacrifice, and it is not sacrifice ya pesa, it's not sacrifice ya itulete mali, it is a sacrifice of human beings. Ndio unapata hizo madhabahu zimekuwa caged, zimewekwa like fence. Sasa ukienda huwezi kanyaga pale, wanasema ni mahali patakatifu, wanasema ya kwamba hapa mahali msikanyage nini nini nini, lakini ukichunguza unapata ya kwamba the red carpet is a sign ya kwamba it is a place of sacrifice. So saa ingine nabii wa uongo anaweza kuwa anahubiri, akihubiri anakuangalia, anakuita, wewe kuja kuja kuja, wewe kuja hapa. So saa ile unakuja, anakuambia kuja simama hapa. Saa ile umesimama hapa, anakuombea, unaanguka, amesha kutoa sacrifice. Hautamaliza miaka mingi, utapata umeenda, sababu already anakuona you are the right sacrifice to be given at that altar, ndio kanisa ipanuke. So anakuita in the name of kuja nikuombee. So wewe unakimbia, unakanyaga pale, anakuombea, anakupuliza, unaanguka. Ukishaanguka already amesha kutoa sacrifice. Sasa ile utaamka pale, hutamaliza muda mrefu, after 3-4 months you are gone, either by accident ama una develop headache ama heart attack, unakufa tu mysteriously. Na ukikufa anakuja anakuzika tu tena, hata utajua kama ni yeye alifanya hivyo. So vitu kama hizo zinafanyika kwa makanisa ambazo tuko nazo hapa Kenya, na kuna makanisa ya kishetani mbaya sana, especially Nairobi town, ambayo ni ya kishetani na imejulikana ni makanisa ya kishetani ambayo tu ni mhubiri tu anashinda akihubiri miujiza miujiza na kuombea watu throughout, hakuna neno la Mungu linahubiriwa. Alafu hata wengine wanatengeneza anointing oil, wanaweka picha zao, wengine wanasema sasa ukienda kuomba usiseme kwa jina la Yesu, ukienda kuomba sema kwa jina la Mungu wa fulani, omba ukisema jina la Mungu wa so and so. That is what they have come out with. Na unapata hii ni makanisa ambayo ime brainwash watu, watu wamefungwa macho, wamekuwa vipofu, wanaenda kule kutafuta miujiza ambapo miujiza hakuna, hakuna miujiza kwa sababu hiyo ni nabii wa uongo, na kama kuna miujiza ni ya shetani, na hiyo miujiza ya shetani utalipia. So unapata ya kwamba vitu kama hizo ambazo tunafaa kuweza kuchungana nazo ili Mungu aweze kutusaidia, ili Mungu aweze kuokoa kanisa lake na watu wa Mungu ambao wamebakia. Maana hizi ni nyakati za mwisho ambapo Yesu mwenyewe alisema ya kwamba kutatokea manabii wa uongo ambao watadanganya watu, kutatokea na makristo wa uongo ambao watadanganya watu. Na Bible inasema ya kwamba in Matthew chapter 10 verse 27 inasema ya kwamba whatever is said in the secret, expose it. So tuko hapa ku expose vitu ambavyo vinafanyika kwa Siri, vitu ambavyo si vya Mungu, sio maandiko. We are here to cast those things, to condemn them with all terms possible, na kuambia watu watoke kwa hiyo makanisa. In fact, these are the last days ambapo watu wanafaa kuchunga sana, kwa sababu Yesu ako karibu kurudi. Yesu akirudi apate kama wewe unaamini nabii wa uongo, you will never be raptured, utabaki hapa hapa. So you better take care. Wacheni kufuata miujiza, fuateni Yesu Kristo, someni neno la Mungu, ombeni nyinyi wenyewe, jisomeni Biblia, wacheni kusikilizanga tu wahubiri. Kuna mwingine niliona anadanganya tu watu, anaambia watu ati paradiso tu ni hapa chini, but and yet Bible inasema very clearly katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Paulo anasema ya kwamba I was caught up in the third heaven and anasema ya kwamba I saw somebody 14 years ago ambaye alikuwa caught up katika third heavens, na anasema ya kwamba kule paradiso alisikia maneno ambayo hayawezi tamkika. So unapata mwingine anatuambia kutoka Nigeria ya kwamba paradiso tu ni hapa chini chini. Hawa ni watumishi wa shetani, especially wale wachungaji wanatoka Nigeria. Na Kenya ni watu wanakopi vitu za Nigeria. Makanisa ya Nigeria imekuja imejaa Kenya all over, na hao wachungaji wa Nigeria na maprofet wa Nigeria wanatumia nguvu za giza, hakuna nguvu za Mungu anatumia pale. Unapata kanisa limejaa watu ni wengi, unasema ati ni Mungu. Hakuna Mungu pale. Huyu mjamaa anajua kile anafanya. Nimekuwa nikitazama makanisa ya Nigeria, it is just business. Wanauza mafuta, wanauza maji, wanauza handkerchief, wanauza vitu ya kila aina. Kuna mwingine hata alikuwa anauza vifunguo, ati vifunguo vya mbinguni anauzia watu. Watu wanaenda wanapanga laini wananunua. Hapa Kenya tuliona mwingine anauza mkate kwa kanisa, unaenda ati mkate 200, ati ni mkate ya miujiza, mpaka watu wananunua mikate inaisha. Anaandika makaratasi ati hiyo makaratasi ina represent mkate, bado watu wanapanga laini kununua makaratasi. Watu wamekuwa brainwashed. Kwa nini watu wasisome neno la Mungu? Kwa nini watu wasimkujie Yesu Kristo? Kwa nini watu wasimkimbilie Mungu? Maana hizi ni nyakati za mwisho. Hawa wachungaji wanawadanganya, wanatumia uchawi, wanatumia ushirikina, na unapata saa ingine tukisema mambo kama hii, mwingine anaandika comment, anatusiana. Let me tell you, I don't care. As long as I'm speaking the truth, I don't care. I will tell you the truth whether you like it or not. Tunakaa katika nchi ambayo imejaa ushetani, na lazima tuseme, lazima tuongee, lazima tufungue maneno, watu wajue, macho yao ifunguke. Wale ambao watatoroka watoroke mapema, wajitayarishe kwa ajili ya kukuja kwa Yesu Kristo. So I think mimi nimefika mwisho kwa yale ambayo nilikuwa naye leo, brother. Labda kama uko na swali.
Niko na swali.
Yeah.
Kuna yenye umeongea kuhusu maji hii ya mortuary. Hii maji ya mortuary inapatangwa aje ama kunaendaga aje?
Maji ya mortuary, wachungaji wako na connection na watu ya mortuary. Undertakers ambao wanafanya mortuary ndio huuza haya maji. So saa zingine wakati mtu kwa mortuary, unajua kuna watu wanaoshwa saa ile wamekufa, and then undertakers wanajua pastors watakujia hii maji, na sio pastors peke yake, hata Waislamu huwa wananunua hii maji ya mortuary pia. Na nitaongea kuhusu Wakristo kwanza, sababu utapata ya kwamba hii maji wanainunua kutoka kwa mortuary, na watu wako na watu yao wale wanawatuma from the church, wanaenda mortuary wananunua maji kwa chupa, na ni pesa mingi sana. Maji ya mortuary kama hii, I think it cost of over 10,000 kama hii tu chupa ambayo iko hapa, sio pesa kidogo. So unapata ya kwamba hiyo maji wanatumanisha, wanaletewa, wananunua hiyo maji, wanakuja kuitumia kwa kanisa. Waislamu pia wanatumia maji hiyo hiyo hiyo, but ya Waislamu unajua watu wao wakitoka mortuary kuna vile wanafanyiwa, like now wanaingizwa pipe kwa mdomo, wana pump hiyo stuff ambayo iko kwa mwili inatoka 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 inatoka. So maji ya mwisho ambayo itatoka clean, wanaichukua hiyo maji wanaweka kwa chupa. Hiyo ndio maji wanapikia pilau na wanapatia watu wanakula hizo pilau na nyama na whatever. Hii ni vitu ambayo inafanyika Kenya, sio Uganda, sio ati inafanyika kwa mass, ni hapa Kenya hii vitu inafanyika. Na unapata ya kwamba Wakristo ambao mmezoea kwenda Vyakula ya Waislamu, mnaenda wakati wanafanya mambo yao, mnaenda mnapanga laini, mnakula pilau, mnakula nyama. Hiyo maji inamwagwa kwa hizo vitu, kwa sababu vyakula ya Waislamu ni vyakula ambayo imelaaniwa, so that wakati unaenda kukula wanaamini mapepo yenye inawasumbua itoke kwao iende kwenu. Mimi nilikuwa Muislamu, takuja kusimulia hapa kisa cha Uislamu siku ingine nikirudi next time. So utapata ya kwamba hiyo maji, brother, wanaitoa tu kwa mortuary, wananunua huko. Kuna wengine washirika wao wanafanya mortuary, so wanawaletea wachungaji hiyo maji, wanaitumia kufanya mambo yao ya kuombea watu nayo. So wanaamini ya kwamba hiyo maji kwa makanisa hata zile zimejulikana wanatumia maji ya mortuary na wanaita holy water, wanamnyunyiza watu na hiyo maji, then wanasema it is holy water. So ukinyunyuziwa hiyo maji, makusudi yake ni kwamba usiwahi toka kanisa, ya kwamba ukuwe kama mtu umekufa kwa hiyo kanisa, ambapo you cannot be moved at all at all. So that is the secret behind the dark secret behind hiyo maji ya mortuary hiyo. Yeah.
Kuna hii ingine umesema ya handkerchief. Hii yenye mtu analala nayo. Hiyo handkerchief ndio sasa unaenda unapanguza nayo washirika ama?
Kabisa. Hiyo handkerchief unapanguzwa kwa uso, imeshafanya vituko. Mtu amelala na mwanamke amejipanguza nayo, alafu anakuja na kupanguza kwa uso na hiyo handkerchief hiyo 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 hiyo. Saa zingine amefunika hiyo sehemu yake, amelala nayo the whole night, alafu anakuja na kufunika nayo. Na unajua wana target tu uso. Ukiangalia kwa TV utaona ni uso wana target.
Kwa nini wana target uso?
So that ukuwe initiated. No, you know, the face is the part of initiation. Ukuwe initiated. Kama ni mwanamke, hiyo handkerchief ameiweka kule chini ya pandi, asubuhi anakuja anaitoa na kufunika naye uso so that ukuwe initiated. So it is like that. Sio handkerchief peke yake, kuna magic sword. Unaona wakati wanafanyiwa ordination wanapewa sword. Kuna sword wanapewa inaitwanga magic sword. Hiyo magic sword wanalala nayo kwa kitanda. Analala nayo, akiamka anachukua hiyo sword asubuhi kabla aende kuhubiri, anasema whatever nitaulizwa kutoa, niko tayari kutoa, then anaenda anahubiri sasa. So saa ile atakuwa anakuwekea mkono, saa ile shetani atasema ule mwenye amewekewa mkono ataenda, you will just go. So washirika wengi kwa makanisa ya diabolical churches ni kama kondoo, anytime shetani atataka kukuchinja anakuchinja tu, sababu umeshapeanwa kitambo. Na sio hiyo magic, kuna magic wand, kuna hizo swords. Magic wand ni ile fimbo inaenda inajikunja kama nyoka, it is called magic wand. Sword saa ingine inakuwa ni ile golden, unapata wakati anaombewa anafanywa kuwa askofu, anapewa hiyo sword, manake anakubali, anasema nimekubali kutoa sacrifice. Tulisikia juzi kiongozi wetu, sitataja jina yake, alituambia ya kwamba hiyo sword nilipewa, msifikirie ni ya kukata sukuma, si ndio? So kama yeye alisema hivyo, na kwa kanisa wanapewa sword, ni ya kukata sukuma? Hapana, ya kanisa pia iko na kazi yake. You have accepted ya kwamba I'm going to give sacrifice whenever nitaulizwa, nitatoa hizo sacrifice. So ndio unachukua hiyo sword. Kwa sababu kama wewe ni Mkristo, mbona usipewe Biblia? Kama basi the sword is represent the word of God, kwa nini usipewe Bible basi? Waambiwe shika sasa, kama vile MPs na wengine wanapewa katiba, wanainua juu, si basi si tupewe Bible tuinue juu? Kwa nini ni sword? Hii mambo ya sword ilianzia Ghana. Na unapata ukiangalia wachungaji wengi wenye wako initiated kwa mambo ya ushetani, lazima wapewe sword. Lazima wapewe sword kama anafanywa kwa askofu everywhere, either America ama wapi, lazima wapewe sword. Alafu pia wanakuwa na magic ring. Magic ring ni ile ring kubwa ambayo wanaweka kwa vidole kama tatu, iko na maana yake. Kuna ile ya kuattract watu, kuna ile ya kuattract pesa, kuna ile ya kufanya upendwe. Sasa nikuulize, mchungaji anataka kupendwa ndiye afanyiwe nini? Na maana Mungu amekuita uhubiri neno la Mungu. So na Yesu alisema ya kwamba mtakapohubiri hamtapendwa katika dunia, si ni kweli?
Kweli.
But huyu anataka kupendwa. So ukienda kwa kanisa yenye watu wanaimbaimba mchungaji sana, ni karibu wamwabudu, that is a demonic pastor. Is a satanic one. You need to avoid them by all cost.
True.
Yes.
Yes, na tukikuja kumalizia, maybe unaweza taka kupeana namba yako mtu akitaka kuongea na wewe.
Sawa sawa. Nambari yangu ni 0723 770 333. 0723 770 333. Ukinipigia kwa hiyo namba utanipata. Mungu awabariki sana.
Maneno yako ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho nitaweza kuambia Wakristo ya kwamba tafadhali tujichunge na makanisa za mashetani. Tujichunge, na wakati unaona dalili zile nimetaja ziko kwa kanisa, toka hiyo kanisa. Toka, tafuta kanisa ingine ambayo haina mambo mengi. Tafuta kanisa ambayo watu wanafunzwa neno la Mungu. Wacheni makanisa ambayo mhubiri anaongea juu ya miujiza kuanzia Januari mpaka Disemba. Mhubiri anakemea mashetani kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwani mashetani huwa haiishi? Kila Jumapili ni mashetani inafukuzwa. Kwani mashetani inarudirudi kwa sababu gani? Inadharau mchungaji ama mashetani inataka nini? Kwa nini mnaenda pale na mnajua tu you are being, kuna siku hizi kuna hata ile wanasemanga eti kwa birthday yako kama ulizaliwa July ulete 800 ama 8000 kama unafanya kazi. Kwa birthday yako kama ulizaliwa December ulete 1200. Hiyo ni vitu ya kuoshwa akili, hiyo ni vitu ya uongo na hiyo ni vitu ya ushetani ambayo tunafaa kufuata neno la Mungu. Mimi nitaambia watu jisomeeni the word of God. Read for yourself God's word. Pray for yourselves. Hakuna Mungu ukiwa na imani you can pray for yourself and something will happen bila kuenda kwa hiyo mchungaji akuwekea mikono. Wacha kupenda kwenda kuwekewa mikono kila mara kila mara kila mara, utapata mapepo, utakuwa na shida. Saa zingine madhabahu mengine ni ya kishetani. But tafadhali, I will tell you, urge you, can you just avoid in Jesus name.
Amen.
God bless you.
Amen. Haya, next time tutaongelea kuhusu utajua aje kuhusu hizi kanisa kama ni za ukweli na za uongo. Yes, mwiroreri nĩ wakĩiguĩra ndũmĩrĩri o yothe, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrehaga mũhunjia ũyũ kahinda o gwa kahinda, na nĩ wakĩigua namba yake ĩ hau, so ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe kana kaũndũ o gothe kana ndũmĩrĩri o yothe, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra hau thĩ wa comment section. Ningĩ kiumĩra ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi, twĩna Ithamĩro TV ũndũ ũmwe twĩna Gĩtugĩ kĩa Mwĩhoko. Nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩroreri, twĩrĩgane.